Maji yapo, lakini mfumo wa maji ni mbovu. Kwa hiyo wakati mwingine mabomba yanapasuka kila siku na maji kweli ni tatizo hapa. Nataka niwaahidi, na mjumbe wa kamati kuu ameshaahidi, siwezi kuahidi zaidi, amesema amemwagiza waziri kuja kutatua tatizo hili la maji, na baada ya kuja kutatua nitakupa taarifa kama amekuja au amekaidi kuja. Kwa hiyo hii ni agizo, naamini kwamba nakushukuru sana, umekuja na baraka katika eneo hili. Kata ya kwanza kuja na mjumbe wa kamati kuu nadhani ni hii, ukiacha ile ya ufunguzi. Tunakushukuru sana mwenyekiti wetu wa wazazi. Lakini la pili, tuna tatizo la umeme na umeanza kuona nguzo. Kwa hiyo baada ya siku chache tutakuwa na umeme hapa kwenda Kilimatinde na baadaye kwenda Tukusi. Hii ndio CCM tunaitaka isaidie watu wetu. Kule Chadema tusingeweza kupata haya ambayo tunayapata leo. Lakini kwa kipindi hivi cha ufupi tu, Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu ya kampeni, tumepata faida kama nne. Moja, mashamba yale ambayo yalikuwa yanatunyanyasa kule katika kata ya Nalarami, waziri ameturudishia eka 3,500 kwa ajili ya wananchi wa Nalarami, Loksale na Lemooti. Tumerudishiwa eka 10,000 ambayo rais alishafuta 2013 na 15, lakini hatujawahi kupewa. Yamerudi yote kwa kipindi cha kampeni. Tumeletewa umeme katika karibu vijiji 18 na sasa tumeanza kuona nguzo. Lakini vile vile umradi ule wa Lendiki ya maji uliokuwa umekwama unaendelea sasa. Na matatizo mengi ya wananchi wetu yameguswa. Haya ndio tulisema turudi CCM, wananchi wetu wapate baraka, wapate mafanikio kwa maendeleo haya. Kiongozi anapochaguliwa si jina, kiongozi anakumbukwa kwa kazi. Kazi iko CCM. Tumerudi tuwaunge wananchi ili mpate mafanikio, na naamini tutasonga mbele zaidi. Nitakuwa mbunge sasa mwenye sauti na mwenye nguvu ambaye yuko ndani ya serikali yake. Siendi tena kuomba kama mtoto wa kambo, ninaenda kama mtoto wa nyumbani, ninagonga mlango wakati wote. CCM oye!
Mheshimiwa Kalanga awe ndio mbunge. Tunaamini Mheshimiwa Kalanga anastahiki, ana uwezo, ana ushawishi mkubwa. Wenzangu wametangulia kusema alikokuwa tu ndo kulikuwa na changamoto, kwa sababu sera yao wao, ukiingia kwenye chama cha Chadema lazima uwe ni mtu wa kwanza kupinga maendeleo. CCM oye! Sasa baada ya kuyagundua hayo ndani ya miaka miwili na nusu, ameona muda umepotea, kwa sababu ana imani, ndo ameamua kusamehe mshahara wake na cheo chake na kila kitu, amekuja Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hivyo ndugu zangu, makada wenzangu, hatuna sababu tusimchague, kwa sababu amekuja kuonesha umma kwamba anakerwa na kero za wananchi na yuko tayari kuzitatua, kwamba yuko tayari sasa hivi kuleta maendeleo. Na mfano tumeuona ndugu Kalanga baada tu ya kuingia ameweza kuleta mawaziri. Mheshimiwa Lukuvi ameanza kutatua mgogoro wa ardhi, takriban migogoro 16 imeanza kukaa sawa. Uongo uongo? Kwa hivyo tunaamini sasa huyu ndo anaanza kutuonesha njia kwamba bado sasa hatujachelewa.
Pia kewarie woutu dama amu kiyieu iyie CCM oye! Kake makarita tentorroni tenyorrata CCM oye! Amu miyieu nidol oltung'ani lino imina mee nejia? Sasa ore tushukunye aomonu olosho lai. Mikilej yiok intae hasa yiok Irmaasai esipata kiliki intae pookin peelotu maendeleo. CCM oye!